Wa iyyaka wa isbala al-izari. Sikiliza hapa kwenye hadithi hapa, sikiliza Bwana Mtume anasema, na jiepushe na kurefusha nguo. Isbala al-izari, al-izari ni msuli au useme shuka lisiwe refu, shuka au msuli usiwe. Sikiliza maajabu hapa. Wa iyyaka wa isbala al-izari, na ujiepushe na kurefusha nguo ndefu. Nguo ndefu, alizari na kushuka ama msuli usiwe ni mrefu. Fa inna isbala al-izari, hakika kurefusha nguo kaivaa ikawa ndefu, kwa maana msuli ya mashuka, min al-makhilati, ni miongoni mwa al-makhila. Makhila ni al-khuyala, kwa maana kiburi. Kuna al-khuyala na atakaburu na batrun, vitu vitatu hivi. Kiburi, kuvaa msuli ukarefuka ukawa mrefu. Ndio maana watu wanachukua mafuhumu haya kwenye hadithi, sawa, na kwenye kanzu zisiwe ndefu na kwenye suruali isiwe pametajwa msuli au shuka. Hakusema iyaka wa isbala min alqamis, hakusema jiepushe kuvaa kanzu ndefu. Hapa ni watu wanakuchanganyikiwa, unaitumia nasu ishara, dalili ya kukataza ambacho hakijakusudiwa ni msuli au shuka, yaani kile kinachovaliwa hapa chini, unafunga hiyo, unashuka chini. Sasa ndio alizawa, sawa, ni msuli au shuka. Kanzu inavaliwa kuanzia juu, ndio inaitwa kamisun, ndio tafsiri ya kamisun. Haya, suruali inavaa kuanzia hapo, lakini na namna yake. Sio hiyo suruali imekaa, sio kama msuli, sio kama shuka. Hiya alizala min almakhila, ni msuli, ni usiwe mrefu. Kanzu imetajwa, suruali imetajwa. Sasa kuvaa nguo kama nguo, nasema ni hukumu mubah. Sasa inategemea ukivaa kama ni msuli wako, sawa, kama hakuna kitu kinachoitwa kiburi kwenye huko kuvaa kwake mtu, si vibaya. Shida inakuja umevaa kwa kiburi, bataran, sawa, au takabura au khuyalaa. Ukivaa kwa kiburi ndio unaingia kwenye kadhia hii ya makatazo. Usivae nguo ikateremka chini mzuri kwa kiburi. Tumeelewana ndugu zangu hapo? Kwa kuna kipengele hapa, sawa, kilichoweka mabano, iwe kwa njia ya kiburi. Kama kuna kiburi hakuna shida. Tusidhani